Vizuri, tunaenda vizuri, na niseme tu kwamba kanisa linaendelea na tunasogea vijana. Na pili, vijana sasa hivi tunahitaji mwamko sana kwa vijana, hasa kwenye hili eneo la uimbaji tunahitaji vijana, na nyakati zimebadilika sasa. Nyakati zimebadilika, uimbaji ni sehemu nzuri ambao itatupa neema ya kusogea na kukusanya vijana karibu. Kwa hiyo tukiendelea na uimbaji wa namna hii tutasogea zaidi.
Asante. Na ukiangalia kwa tamasha la siku ya leo limehusisha wamama pamoja na vijana. Je, wewe unaiona wapi nafasi ya wamama katika kuhakikisha kwamba wanawajenga vijana katika misingi ya KKKT?
Kwanza, wamama ni sehemu ya wajenzi wa kanisa, na ukiangalia kimaandiko wanasema wamama ndio waliopewa nafasi ya kujenga kanisa. Kwa hiyo wamama tunapoungana nao kwa ajili ya uimbaji kama huu, kwanza kazi yao ya kwanza ni kuhakikisha wanatuombea. Pili, kazi yao pia ni kuhakikisha wanatuweka katika nafasi ya ulezi. Kwa hiyo huu muunganiko kwetu ni mzuri sana sana na utaendelea kutujenga, lakini na kukusanya kabisa, kutuweka karibu kama wajenzi. Vijana ni nguvu ya kanisa, wamama ni wajenzi katika kanisa. Kwa hiyo uimbaji huu utaendelea kutupa nafasi kubwa ya kuendelea kuijenga kanisa letu.
Ndio, asante sana kwa maelezo mazuri. Na una wito gani sasa wa mwisho kwa ajili ya vijana na kanisa kwa ujumla tunapoadhimisha miaka 60, lakini tunapoendelea miaka 60 mingine mbeleni ambao pia tutakuja kuiadhimisha kama tulivyoadhimisha kwa awamu hii?
Wito wangu ni kwamba vijana wazidi kuhamasishwa.